Tunataka Simba ambayo itakuwa thabiti, kila michuano ambayo tutashiriki tufanye vizuri, kila kombe ambalo tutacheza tuchukue, kila mechi ambayo tutacheza tushinde, na mengine yawe ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sasa hatuwezi kufikia huko kama hatukai vikao kama hivi, hatuzungumzi changamoto zetu, hatukosoani, hatuambiani ukweli na hatupangi mipango thabiti ya timu yetu. Kwa vikao kama hivi na hotuba kama hizi zina tija kubwa kweli kweli. Baada ya kusikiliza hotuba mwenyekiti, tuchukue nafasi hii kidogo kuwashukuru wadhamini wetu ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa mstari wa mbele kuisaidia Simba kifedha kwenye kujiendesha na kufikia malengo yake. Kwa kipekee kabisa tunamshukuru na kumpongeza mdhamini wetu mkuu, kampuni ya michezo ya kubahatisha ya MBet. Chini ya udhamini wake, akiwa anaingia msimu wa pili sasa, Simba imezidi kujiongezea uimara kutokana na aina ya udhamini ambao ameuwekeza ndani ya taasisi yetu. Kwa kipekee kabisa tunapenda kuwashukuru na kuwapongeza wadhamini wetu wenye haki za matangazo katika mechi zote za Simba na matukio yote ya Simba, kampuni ya Azam Media Limited, kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya hivi sasa. Wana Simba ambao wako sehemu mbalimbali duniani wanaofuatilia mkutano huu moja kwa moja, sio yale mpaka ya zamani tena uje usubiri RTD usikie mwenyekiti alisemaje, na kwenye redio wanakata kipande wanachokitaka wao. Kwa hiyo kwenye redio wangekata kile kipande cha papa tu, lakini kwa kupitia Azam TV wamesikia hotuba yote ya mwenyekiti. Lakini vile vile tupende kumshukuru na kumpongeza kampuni ya Sandaland Fashion Wear ambao ndio wazalishaji na wauzaji wa vifaa vya michezo vya Simba Sports Club. Ukiwa ni mwaka wake wa kwanza kwenye udhamini wake, amefanya kazi kubwa, amezalisha jezi bora, jezi nzuri, na wanasimba tunaringa nazo mtaani hivi sasa. Kwa kipekee kabisa tupende kumpongeza, na hapa ningependa makofi yawe kwa wingi zaidi, mwekezaji na rais wa heshima wa Simba Sports Club, ndugu Mohamed Dewji. Kwa udogo wa hayo makofi, hayo ni makofi yangu mimi. Makofi ya tajiri yanapaswa kuwa na nguvu zaidi. Tumpigieni makofi rais wa heshima wa Simba. Kwa mapenzi yake na klabu ya Simba, Mohamed Dewji ndiyo ambaye ametufikisha hapa kwa kutoa fedha zake kama mwekezaji, lakini makampuni yake kadha wa kadha yamekuwa yakidhamini Simba Sports Club na hatimaye kufika hapa tulipo. Chini ya Mohamed Dewji Mo tunayo Mo Extra, vile vile tunayo Mo Sabuni na vile vile tunayo Mo Assurance. Makampuni yote haya ambayo yanamilikiwa na Mohamed Dewji yote yanadhamini Simba Sports Club na yote yana mchango mkubwa kwenye kuisaidia na kuiendeleza Simba Sports Club.
Lakini fedha hizi ambazo tunazipata kutoka kwenye makampuni haya ambayo yamedhamini Simba, niwaambie tu ndugu zanguni ya kwamba hazitoshi kutokana na mahitaji ya Simba, kutokana na ukubwa wa Simba. Bwana Fedha atakuja kuambia hapa kuhusiana na masuala ya budget. Inamlazimu Mohamed Dewji kutoa fedha zake mfukoni kwa ajili ya kuiendesha hii timu. Na kwa mantiki hiyo tunapaswa kumshukuru, kumpongeza na kumwombea kheri, aendelee kuwa na moyo huo huo wa kuisaidia Simba Sports Club. Na mkutano huu wa leo unakwenda kukamilisha safari yetu ya miaka 6 ambayo tulianzia Police Officers Mess Oyster Bay, tukapitisha mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji. Baada ya safari ndefu hapa, sasa tunaikaribia mwisho wa safari yetu, na ninyi ambao mko hapa ndio mnakwenda kuandika hiyo historia ya kuikamilisha safari hii ya mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo leo sio tu mkutano wa kawaida kawaida, ni mkutano wenye tija na mkutano wenye sifa kubwa ndani ya Simba Sports Club, kwa sababu tunakwenda kugonga muhuri wa maendeleo ndani ya taasisi yetu. Bila kuwasahau Air Tanzania ambao wamekuwa nasi kwenye safari zote za ndani kwa ajili ya kusafirisha timu, nao ni miongoni mwa wadhamini wetu. Na wa mwisho kabisa, na ni wa mwisho kwa sababu ndio mdhamini wetu ambaye tumempata hivi karibuni hapa, namzungumzia Pilsner. Wale wazee wa vyombo, basi tunacho kinywaji chetu maalum kwa ajili ya kujilipua. Baada ya kusema hayo, nimkaribishe tena mwenyekiti kwa ajili ya kuendelea na mkutano.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.